Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki cha Radio Joy Matukio, tunarejea hapa mkoani Kigoma. Malaria bana.
Ugonjwa hatari.
Ni hatari kweli kweli. Hapa mkoani Kigoma kuhusiana na wagonjwa wa malaria, kambi za wakimbizi mkoani Kigoma zimetajwa kuwa chanzo cha ongezeko la idadi kubwa ya wagonjwa wa malaria mkoani Kigoma. Umesikia hiyo? Hivi unatumia chandarua kwanza?
Ni hatari. Ah, kabisa siwezi kuacha kwa sababu unajua mbu wasumbufu.
Thubutu. Ngoja kwanza. Ukitokaga hapa umechoka ile, umefika, umeoga tu, umemaliza usingizi kwa kupitia jumla. Unashuka chandarua kweli?
Angalau yale mafuta ya mbu.
Kwa hiyo ukitoka kuoga unapaka mafuta ya mbu, ushushi chandarua.
Si usiku.
Na mchana mchana hivi nini?
Mchana labda.
Ngoja kwanza tuje tukamsikize Winifrida Ngasa, afu tukirejea tutazungumza mawili matatu.
Hayo yameelezwa na Dr. Godfrey Smart, mratibu wa malaria mkoa wa Kigoma, wakati akizungumzia mikakati madhubuti ya kupambana na ugonjwa wa malaria mkoani Kigoma katika kipindi cha Good Morning Kigoma. Dr. Smart amezitaja kambi hizo kuwa ni kambi ya Nyarugusu, kambi ya Nduta na kambi ya Mtendeli.
Tuna changamoto nyingi, mazingira, hali joto ambayo tuko nayo, lakini pia tuna uwepo wa kambi za wakimbizi ambao pia wanachangia karibia 30% ya wagonjwa wote wa malaria katika mkoa. Kwa unaweza kufikiria kama kambi tatu za wakimbizi zinachangia 30% ya wagonjwa wote wa malaria, unaweza kuona kwamba bado changamoto yetu ni kubwa. Na bahati nzuri kwa mwaka huu katika upulizaji wa kiuatilifu cha ukoko majumbani, hizi kambi zote tatu zitapuliziwa. Tunategemea kupulizia majumba karibia 248,000 kwa mwaka huu.
Na kwani hapo awali hamkuwahi kugundua kwamba hizi kambi za wakimbizi ndio chanzo kikubwa?
Sio chanzo kikubwa peke yake, kwa sababu si 30%, 70% inatoka kwenye jamii ya kawaida. Kwa hiyo bado kiwango cha malaria kiko juu, lakini ukichukulia zile takwimu ukawa unazitoa hizi kambi za wakimbizi, utaona Kigoma haitakuwa inaongoza kwa kiwango cha malaria ukitoa hizi kambi za wakimbizi. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Kakonko mwaka 2018 kulikuwa na wagonjwa 100,000 na around 40,000 ya wagonjwa wa malaria, lakini karibia 75,000 kwa wanatoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Mtendeli. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa pia hata hizo kambi za wakimbizi pia zina mchango mkubwa katika kuongeza kiwango cha malaria katika mkoa wa Kigoma,
Katika hatua nyingine, Dr. Smart amewataka wananchi kutokuwa na dhana potofu katika matumizi ya vyandarua vinavyotolewa katika vituo vya kutolea huduma ya afya kuwa havina madhara yoyote, na hivyo wananchi wavitumie kwa ufasaha ili kuepukana na ugonjwa wa malaria.
kwa sababu hakuna tafiti ambayo imeonyesha kwamba hivi vyandarua vina kunguni iliyoandikwa popote pale, na kama mazingira ya nyumba hayafanyi usafi wa kutosha, na kama wale kunguni huwa wapo, yani ukiona umeweka chandarua kunguni akatoka, maana yake au kunguni uko nao na unaishi nao siku zote. Lakini sisi tunakuja na vyandarua vingine ambavyo vinakuwa ni vyeupe, vyenyewe kitambaa chake ni kilaini ukilinganisha na vile vingine. Kwa sasa tutasikiza na yenyewe pia kama kutakuwa kuna changamoto kama hizo, lakini swala la kunguni ni swala la mazingira, sio chandarua.
Aidha, amewasisitiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mara tu mama mjamzito anapohisi kuwa na ujauzito.